بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kulla dhalalatin fi nnar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kutuwezesha kuja kuonana na Waislamu wenzetu kwa lengo la kuaidhishana, kupeana nasaha kwa yale ambayo yanatoka katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani na yale ambayo yamethubutu katika sunna sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kufuata ile mielekezo ambayo tunaelekezwa na walimu wetu wa dini hii, sahabatu Rasulillah, ambao tunashika mfumo wao kwa ufahamu wao wa kuifahamu dini hii, kwani wao masahaba walitakharaji katika madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wao waielewa zaidi Qur'ani kuliko sisi, na wamepata mafunzo zaidi kutushinda sisi, bali hawa twawafanya ni walimu wetu kwa kule kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawachagua kuwa marafiki za Mtume Muhammad na kawategua kuwa wao wawe mawaziri wa Mtume Muhammad kwa kuitetea dini na kuisambaza dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kauli ya Abdullah ibn Mas'ud ni kuwa alitazama kwenye nyoyo za watu akauona moyo wa Mtume Muhammad ndiyo moyo bora kushinda watu wote, akamchagua kwa risala yake. Baada ya kumchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatazama nyoyo za maswahaba za Mtume, au akatazama nyoyo za watu baada ya moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona nyoyo za maswahaba ni nyoyo mzuri, akawachagua kuwa marafiki za Mtume na mawaziri wake. Sasa hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaridhia, radhiyallahu anhum wa radu anhu, laqad radhiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Hawa ni katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaridhia.
Kisha ni watu waliochukua mafunzo halisi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata tukisema kama si kwenye yote, lakini kwa mengi. Na yale mengi ambayo waliyahifadhi masahaba hatuwapati sisi katika tuliyoyahifadhi, kwa sababu tukisoma tarehe yao ni kwa kuwa walifuata mafunzo ya Mtume kwenye maneno yake, kwenye matendo yake, bali kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kukubali kwake mambo. Lisemwe jambo mbele yake na Mtume anyamazie, ama kutendwe jambo mbele yake na Mtume anyamazie. Maswahaba kwenye haya yote wakawa sambamba na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu watukufu, kiasi cha mwisho kilichofika cha maswahaba kuchukua mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kule kuhurumiana na kule mtu kujitahidi kumchanguliza mwenzake zaidi kuliko kujichanguliza yeye mwenyewe. Walichukua mafunzo hayo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ikawa mtu bidii yake ni kumchanguliza mwenzake hata kujisahau yeye mwenyewe. Na haya tutayaona kwenye mafunzo mengi sana. Kwanza ndivyo jinsi alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichanguliza mwenzake ama yoyote, hata akajiacha yeye mwenyewe. Na haya tutayapata kwenye visa vingi. Mfano, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa zawadi ya nguo ya chini, kikoi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kakichukua kwa kukipenda. Hapo hapo katoka mmoja kati ya masahaba kakitaka iko kikoi kwa Mtume, na ilikuwa zawadi amepewa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua kile kikoi akampatia yule sahaba. Mmoja kati ya masahaba akasema, ulivyofanya si vizuri, kwa sababu wewe unajua kuwa Mtume anapotakiwa, anapoombwa hamregeshi mtu. Sasa umefanya kusudi kukitaka hiko ukijua kuwa Mtume atakupa. Wallahi, yule bwana akasema, si kwa hilo, isipokuwa mimi nimeitaka nguo hii ili iwe ni kafani yangu nitakapokufa. Na naam, Mtume akamwachia, na alipokufa hiyo nguo ikawa ni kafani yake. Hapa pahala pa kutokea ushuhuda ni kuwa Mtume kakitoa kile kikoi kumpa mwingine, hali ya kuwa yeye alikuwa akitaka na akipenda, na ni zawadi amezawadiwa yeye. Nini? Fadhlul ithar, fadhla za mtu kumchanguliza mwenzake hata kujiacha yeye. Ndiyo Uislamu, ndiyo dini yetu, na ndiyo mafunzo ya mtume wetu, bali ndivyo jinsi walivyokuwa sahabatu Rasulillah. Sasa hebu tuangalie, yeye mtume siku moja kajiwa na mgeni mmoja tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua yule mgeni akampeleka nyumbani kwake. Alipoenda naye kwenye nyumba ya kwanza, kamuuliza mkewe, ehe, kuna maandalizi gani? Kukawa hakuna chochote. Tukapata hapa katika mafunzo ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pia juu ya utume wake, lakini nyumbani kwake pia kulikuwa kukikauka, kukiwa hakuna chochote. Toba Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwaya inasema alizunguka kwa nyumba za wake zake wote, lakini kila nyumba aliyoenda hakupata chochote. Akalichangaza lile kwa sahaba zake, nani atakayemkurubisha mgeni wangu? Nani atakayempokea mgeni wangu? Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim Walikuwa wakipigana kila mmoja awe mbele katika kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja akabahatika kusema mimi nitamtukua mgeni wako, akamchukua. Alipoenda naye nyumbani, kukawa ni hivyo hivyo, chakula ambacho kilikuweko kwa yule alompokea mgeni wa Mtume ni kidogo sana, la yusminu wala yughni min juu. Lakini angalia, watu walikuwa hawana shibe ya chakula, watu walikuwa na shibe ya imani, walishiba imani. Akamwambia mkewe, kilete hiko chakula, juu ya kuwa ni chakula kichache sana. Akakileta. Alipokileta kwa hekima za hali ya juu, akazima taa. Baada ya hapo akamkurubisha yule mgeni wake, akamwambia mgeni, bismillah, fadhal. Akala yule mgeni, akala akala, akashiba. Baada dhalika kukaondokewa. Usubuhi huyu bwana apita kwenda kwenye shughuli shughuli zake, na wamelala na njaa kwa sababu ya chakula kichache kumkurubisha mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ujumbe waja kutoka mbinguni, wamwambia Mtume, Mwenyezi Mungu mwambie yule bwana Mungu ameridhika na yeye kwa kitendo chake alichokitenda jana. Sasa Waislamu, watu walikuwa wakitembea katika ardhi hii wakiwa na radhi za Mola wao. Watu wanatembea katika ardhi hii wakijijua kuwa katika watu wa peponi. Ndivyo walivyokuwa sahabatu Rasulillah. Sasa kwenye mafunzo mengi ndipo tukaona ilikuwa kwa maswahaba pengine huchinjwa mbuzi tu. Kwenye kuchinjwa mbuzi, ule mwenye kuchinja akasema ya kwamba nakumbuka fulani apenda sana vichwa vya mbuzi. Hutukuliwa kile kichwa akapelekewa. Yule akipelekewa hapo hapo hukumbuka mwenzake, lakini juzi juzi nilimsikia mjirani wangu akikitaja sana kichwa cha mbuzi. Akitoka nacho akimpelekea jirani, akimpelekea jirani, jirani naye humkumbuka mwingine. Pana kisa kinachohadithia ya kwamba alichinjwa mbuzi, kichwa kikazunguka kwenye nyumba saba. Nyumba ya saba kilirudi kwa yule yule wa kwanza. Kwa nini jamani? Ni kwa kuwa kila mmoja alikuwa hujitahidi kumchanguliza mwenzake, amfikiria mwenzake zaidi kuliko kujifikiria yeye. Ndivyo jinsi malezi waliopewa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Tukitazama katika vita fulani, masahaba watatu, Al-Harith na Ikrama na Hisham, hawa walilala chini baada ya vita wakiwa na majeraha na hali zao zikiwa mbaya kweli. Kwenye hali hiyo kila mmoja akatamani maji, akawa kila mmoja ahitajia maji. Wallahi maji yakaletwa. Yalipoletwa maji, alipopelekewa Ikrama, Ikrama akapeleka jito kumtazama Al-Harith, akamwambia mwenye maji, namuona Al-Harith ahitajia zaidi kuliko mimi. Mwenye maji akaenda kwa Harith. Alipopelekewa maji Harith akamtazama Hisham, akamwambia mwenye maji, Hisham namuona ni muhitaji zaidi, hali yake ni mbaya zaidi, kamwanzishe yeye. Alipoenda kwa Hisham, Hisham kantazama wa kwanza Ikrama, na ambao jagi la maji limetoka hapo mwanzo, likarudi tena kwa Ikrama. Jagi la maji liliporudi kwa Ikrama, Ikrama akawa tayari ashakata roho, amekufa. Mwenye maji kamkimbilia Harith, Al-Harith, akienda ashakufa. Akimkimbilia Hisham, wote watatu washakufa. Wamekufa na hakuna aliyekunywa chama moja la maji. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja hamu yake ni kumtanguliza mwenzake. Wakafa wote, hakuna aliyekunywa maji, na hali ya kuwa wote wanahitaji maji. Khalid ibn al-Walid radhiyallahu an apicha kwa watatu hawa akiwaambia, wallahi nyinyi ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaridhia. Nyinyi mumeridhiwa na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na visa vingapi na vingapi katika maisha ya masahaba kuonyesha kule kuhitimu kwao kimalezi na kuhitimu kwao kimafunzo na jinsi walivyokuwa na hamu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni haki kwetu kufuata ufahamu wema wa waliotutangulia, na si wengine ni sahabatu Rasulillah. Kwenye kikao chetu cha leo kwa mama zetu nitazungumza aya ya 28 mpaka aya 35 katika Suratul Ahzab, ikiwa aya hizi ni wahi wa Mungu kwa mtume wake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa ni amri kwa wake zake kuwapa miongozo kwenye mambo ya dini na kuwacheguza. Je, lengo lenu ni dini ama lengo lenu ni dunia? Hizi aya ndizo tutakazozitafsiri kwenye kikao chetu cha leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amnadi mtume, kwa maana anamuita mtume kwa kumwambia ya ayyuhan nabiyyu, ewe nabii. Mwenyezi Mungu amwambia ewe nabii, qul li azwajika, sema kuambia wake zako. Uambie nini wake zako? In kuntunna turidna alhayata ad-dunya, ikiwa nyinyi mwautaka uhai wa dunia, wazinataha, na mapambo yake, fataalaina, hai basi njooni, umatti'ukunna, nitawastarehesha nyinyi kwa kuwa lengo lenu ni dunia, wa usarrihkunna sarahan jamila, kisha niwaache kuwaacha kwa uzuri. Aya 28. Yani Mtume SAW sallam anadiwa na Mungu kumwambia ewe Mtume, waambie wake zako ikiwa munautaka uhai wa dunia na mapambo yake, yani ikiwa nyinyi wake zangu, wake za Mtume, lengo lenu ni dunia na starehe starehe zake na mapambo yake, basi ikiwa lengo lenu ni hilo, njooni nitawastarehesha, lakini kisha niwataliki, kwa maana niwaache kuwaacha kuliko kwa uzuri, kwa maana mushachagua lengo lenu ni dunia na nini na mapambo yake. Lengine aya 29, wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu, na ikiwa nyinyi, wakikusudiwa wake za Mtume, ikiwa nyinyi, na haya aambiwa Mtume, yeye Mtume ayasema kuambia wake zake, na ikiwa nyinyi turidna Allaha wa rasula, munamtaka Allah na mtume wake, wadara al-akhirata, na munaitaka nyumba ya akhira, fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima, hakika Mwenyezi Mungu amewaandalia wanawake wenye kufanya wema katika nyinyi malipo makubwa sana. Sasa kwenye aya mbili hizi kina mama, pana mawili walocheguzwa nayo wake za Mtume kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Mtume, waambie wake zako mawili, mwaitaka dunia ama mwaitaka akhira? Mwataka mapambo ya dunia ama mwataka nyumba ya akhira? Na kwa maana hayo ni kwa kuwa ukiitaka nyumba ya akhira, nyumba ya akhira imefungamana na rehma za Mungu ziko huko na pepo ya Mungu iko huko. Ukiacha hiyo chaguo lako ikiwa ni dunia, kwenye dunia hayako hayo. Kwenye dunia ni mapambo tu yaliyomo na starehe ambazo zajulikana kuwa ni starehe zenye kuisha na starehe zenye kuondoka, bali ni maisha yenye kuisha na maisha yenye kuondoka, na kila kilichomo kwenye ulimwengu hatimaye kitaondoka. Ma indakum yanfaddu wa ma inda Allahi baq, vilivyomo kwenu vyote vitaisha, vilivyomo kwa Mungu ndivyo vitakavyobaki.
Kwa hivyo chaguo kwenu wake za Mtume, mwaitaka dunia ama mwaitaka akhera? Tayib, hapa aya zimefafanua kwenye aya mbili hizi, kabla sharia haijawekwa kwenye kuchagua kwao, watalichagua lipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwambia mtume hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya wake zake, akawaambia haya, kazi kwenu, mwataka dunia na mapambo yake ama mwaitaka akhera? Kwa hivyo ina maana mkichagua akhera mutakuwa mwamtaka Mungu na mtume wake, itakuwa mwaitaka dini. Mkichagua dunia na mapambo yake itakuwa hamna haja ya akhera, kwa hivyo hamna haja ya Mungu wala hamna haja ya mtume. Je, atastahiki mtume abaki na wanawake ambao lengo lao ni dunia na mapambo, lengo lao si Mungu na mtume wala lengo lao si nyumba ya akhera? Au mtume abaki vipi kuwa mume wa wanawake ambao si watu wa hamu ya dini, hamu yao ni dunia? Sasa ndipo aya ukiipeleleza katika tafsiri ikasema, ikiwa mwaitaka dunia na pambo lake, basi njooni tawastarehesha, kwa sababu mume ana haki ya kumstarehesha mkewe. Sasa ikiwa lengo lako wewe ni mapambo ya dunia, njooni nitawastarehesha, lakini tu itakuwa sistahiki mimi kubaki na nyinyi. Manake kubaki mwanadini na nyinyi watu wa dunia itakuwa mambo mawili hayalingani. Kama kubaki mume ni Muislamu mswalina mwenye kuswali, mke akawa Muislamu jina haswali. Au kama mke ni mswalina khamsu salawat, mume akawa haswali. Hebu hulingana vipi kwenye maisha ya ndoa kwa wawili ambao wanatofautiana kidini? Hiyo pia ni tofauti ya kidini. Sasa tukizitazama hizi aya zapiga pande nyingi sana. Haliwezekani la kabisa mwanamke awe mwanamke wa shani wa dini, aipenda udini khamsu salawat, eti mume akawa si mtu wa dini, ni mtu wa maskani na kurandaranda nje nje, kisha eti kulingane kwenye suala la ndoa. Na mke akiridhika kihivyo, itakuwa kama ameridhika kwa mumewe kuasi kumuudhi Mungu, na yeye akawa uko makini tu. Lakini halilingani mume kuwa mtu wa sawa kidini, mke awe si sawa kidini, ama mke awe sawa kidini, mume awe si sawa kidini. Haya twayapata katika aya ambazo ziko katika Suratul Ahzab, Mtume sallama akiwapa mafunzo wake zake kwa amri itokao kwa Allah tabaraka wa taala. Haya, wanawake walipokusanywa wa Mtume, haichegueni dunia ama akhera, Allah na mtume wake ama dunia na mapambo yake. Billahi wote kura ikapigwa kwenye twantaka Allah na mtume wake. Kwa hivyo wake za mtume walimchagua Mungu na mtume, na kumchagua Mungu na mtume ni kuichagua nyumba ya akhera. Mtume sallam alipopata jawabu ya kwamba wake zake washachagua Mungu na washamchagua mtume, hakuna lisilokuwa la sharia sasa kupewa. Sasa ikiwa lengo lenu ni Mungu na mtume, basi chukueni sharia hizi. Ni aya ya 30 inaendelea. Ya nisaa annabii, enyi wake za mtume. Kwa sababu tushaona kina mama hapa ya kwamba chaguo la bibi za mtume wamemchagua Allah na mtume wake, na kumchagua Allah na mtume wake ni kuichagua dini, wameichagua akhira. Sasa maadamu mumemchagua Mungu na mtume, ni haki Mungu kutoa sharia zenu sasa kina mama, kwa sababu sheria zikitolewa kwa wake za mtume ndiyo sharia kwa wake zetu na wanawake wa ulimwengu mzima.
Kwa sababu itikadi zetu kwa mujibu wa Qur'ani tukufu ni kwa kuwa wake za Mtume ni mama za waumini wote. Sisi bibi za Mtume ni mama zetu, na wanawake wote wa ulimwengu hawa mama zao, bali walimu wao. Ndipo ukaona mtu kisheria yuwafaa kumuoa mamake? Abadan, mtu kisheria hafai kumuoa mamake. Ndipo ukaona bibi za Mtume si sharia kuolewa na yoyote baada ya Mtume kuondoka, kwa sababu wale mama zetu na mtu hamuoi mamake. Sasa sharia wakipewa wao ni sharia kwetu watoto wao. Sasa Mwenyezi Mungu awapa sharia kwa kuambia, ya nisaa an-nabii, enyi wake za Mtume, man yati minkunna bifahishatin mubayyina, yoyote atakayeleta uovu ulio wazi. Na fahishati mubayyina hapa iliyokusudiwa ni fahishatu zina, uovu wa zina, kwa sababu Qur'ani imetaja kilma cha fahishatan kwa maana ya zina. Yaqulu Allahu ta'ala, asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wala taqrabu zina, musikurubie zina. Kwa nini? Innahu kana fahishatan, hakika hiyo zina imekuwa fahisha, ni uchafu, wasaa sabila, na ni njia iliyo mbaya. Sasa hapa Mwenyezi Mungu kusema enyi wake za Mtume, yoyote katika nyinyi mwenye kuleta uovu ulio wazi kwenye kusudio la zina, yudhaafu laha aladhabu dhaifain, atazidishiwa adhabu mara mbili. Kwa nini? Kwa kuwa nyinyi walimu. Kwa nini? Kwa kuwa nyinyi ndiyo kina mama za mamama wa ulimwengu. Sasa kosa likipatikana kwenu, adhabu yenu itakuwa ni mara mbili. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na hilo kwa Mwenyezi Mungu ni lepesi sana. Sikilizeni kina mama, hii ni sheria wapewa wake za Mtume, ikiwa ni sheria kwenu nyinyi wake za Mtume. Atakapoleta uovu mmoja katika nyinyi, na uovu uwe ni uovu wa zina ama fahisha yoyote, adhabu yake itakuwa ni mara mbili, na hilo kwa Mwenyezi Mungu ni lepesi sana. Hapa ni sheria hiyo katika aya 30. Kwa hivyo mwanamke wa Mtume akifanya dhambi, yeye hulipwa mara mbili kwa mujibu wa hii aya tukufu. Kisha isitoshe kwenye aya 31 akaambia, waman yaqnut minkunna lillahi wa rasuli, na atakayekuwa mnyenyekevu katika nyinyi, kuwa mnyenyekevu wa Mungu na mtume wake, kwa maana kuwa mnyenyekevu wa sharia ya Mungu na kuwa mnyenyekevu wa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyotubainishia sisi sharia ya Mungu. Mwenye kuwa mnyenyekevu katika nyinyi, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa ta'mal salihan, kisha akafanya amali mzuri yule mwanamke, nutiha ajraha marratain, pia tutanlipa ujira wake mara mbili. Wa a'tadna laha rizqan karima, na tutamwandalia yeye riziki zilizo mzuri kabisa. Angalia, mwanamke siku zote akiwa mtiifu wa Mola wake, mwanamke siku zote akiwa mtiifu wa mafunzo ya mtume wake, akawa ni khamsu salawat, huangalia shughuli zake na utiifu wake wa mume wake na kumtekelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sharia yake. Angalia, Mwenyezi Mungu ameahidi kumwambia atamwandalia yeye riziki zilizo mzuri. Ikiwa hii sharia kwa wake za Mtume, inawahusu wanawake wote wa ulimwengu. Mwanamke yoyote akisimama kwa twaa, kumtii Mola wake na kumfuata mtume wake na utiifu kwa mumewe kwa lisilomuudhi Mola wake. Sikiliza vizuri mamangu, utiifu wako wa kumtii mume kwa ambalo si maudhi ya kumuudhi Mola, wewe utaandaliwa riziki ambazo ni mzuri. Si kumtii mume kwenye hata la kumwasi Mungu. Mume akataka kwa mambo ambayo Wewe ukiachia katika dira za sawa, waona wazi kimtekelezea mume wangu hili alitakalo, itakuwa nimemfurahisha yeye kwa kumuudhi Mola wangu. Huna haki hapo ya kumtii mume. Na lau utafanya ruzuku zilizo mzuri utanyimika. Kwa nini? Kwa sababu umejitahidi kutaka kumfurahisha kiumbe ambaye ni mumeo, kumuasi muumba ambaye ni Mola wa mumeo na ni Mola wako. Wanawake hapa wawe makini sana ya utiifu wa kila alitakalo mume. Hapana, ni kumtii kwa lile ambalo la mridhi Mungu. Bali hata wewe mwanamke ukimuona mumeo uko kwenye msimamo wa kumuudhi Mola wako na ukapata ithbati usiokuwa na wasiwasi kwamba hapa mume wangu ni asi, anamuudhi Rabbu samawati wal ardh, una haki ya wewe kumuonya na kumkemea na kutafuta mbinu zozote za kiadabu kumtia mume kama huyu ili arudi kwenye twaa, asimuasi Mola. Akirekebika fabiha wa neema, asiporekebika una haki hata kumwambia, ikiwa si hivyo afadhali tuepukane kwa wema, kwa sababu siwezi kubaki na mume ambaye ni asi, amuasi Mola wake. Na ukimuasi Mola, bila shaka baraka za ndoa pia zaondoka, bali nyumba haipati hata baraka za maisha mazuri. Kwa nini? Kwa sababu hapa aya zasema wazi kuambiwa wake za Mtume, mkimtii Mungu na Mtume na mkatenda amali mzuri, tutawapa malipo mara mbili, tutamwandalia riziki zilizo mzuri. Lakini kina mama hapa si mitihani iko, pengine ni mume aweza akawa na mkewe wa halali, lakini asitosheke na wahalali, akaenda kufanya na waharamu nje. Na pengine wewe pia ukajua usiwe na sauti, ukanyamazia hilo. Au pengine aweza mume akawa na wake wawili mpaka wake watatu, au pengine mpaka akagonga wake wanne. Hebu imagine wewe Mungu amekuruzuku tahta ismatika, chini ya isma yako una wake wanne. Sikukaa ukanshukuru Mungu, ukamakinika, ukatafuta cha halali cha kuweza kukidhi mahitaji ya nyumba zako nne, na ukisimama kwa uadilifu kwenye yote hayo, si ni pepo hiyo waiongozea wewe mwenyewe na familia yako na wake zako na kitakachotokamana na wake zako hao. Lakini ukamkuta mume kwenye isma ya wake wanne na akawa uko na barabarani kwa wanawake wengine wa haramu. Huku kwenye wake wanne ni wasimame msimamo gani? Ikiwa wote wameungana kwa ajili ya Mungu kwenye suala hili la ndoa, ni wakae chini kwa mashauri kwa ajili ya Mungu. Jamani, mume sasa huyu amekeuka mpaka wa sharia, maana amegonga mwisho kwa litakiwalo na sharia, na sote wanne tukaliridhia hilo kwa ajili ya Mungu. Leo amekuwa asi, una na wanawake wa nje. Je, sisi tufanye ikemi gani ya kumridhi Mola wetu tusimridhi yeye? Ama tumfurahishe yeye kwetu aweko na nje awe anarandaranda, lakini kwa kuudhika Mungu? Hapo chaguo kwako, kwa sababu wake za Mtume walicheguzwa dini ama dunia ama akhira, Mtume na Mungu ama dunia na mapambo yao. Wakamchagua Mungu na Mtume. Kunchagua Mungu na Mtume kwa mambo yote, kwa ukamilifu wote, kwa maana hata munkar wa mumeo una haki wewe mke kumrekebisha, na hadi ya mwisho hataki kurekebika, mwambie tutengane kwa wema, na nataka kutengana na wewe kwa ajili ya Mungu. Mungu akupe badali njema kumshinda yeye, kwa sababu yeye si mtu wa dini. Wanawake lazima wawe makini sana. Sasa wanne hawa kwa kumrekebisha yule ambaye bado anarandaranda nje, ni kuwaungana kuwakomeka na kitendo hiki kibaya, kwa sababu hakimridhi Mungu, na unaikimbiza baraka kwenye ndoa zetu na kwenye majumba yetu.
La si hivyo tumeungana sote wanne, itoe talaka utuache sote liajlillah, wende ukafanye mambo yako, uangalie yeye atakavyorudiwa na Mola wake na nyinyi jinsi mutakavyoneemeshwa na Mola wenu. Kila kitu mtu alifanyalo ni alifanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Waman yaqnut minkunna lillahi wa rasuli, yoyote atakayekuwa mnyenyekevu katika nyinyi kumnyenyekea Allah na mtume wake, wa ta'mal salihan, na akafanya amali njema, nutiha ajraha marratain, tutampa ujra wake mara mbili, wa a'tadna laha rizqan karima, tutamwandalia riziki zilizo mzuri. Twende kwenye aya 32. Sharia inaendelea kupewa wake za mtume kwa sababu wamechagua dini, wamechagua Mungu na mtume. Akawambia, ya nisaa annabii, enyi wake za mtume, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si sawa na wanawake wengine, si sawa na yeyote kati ya wanawake. Nyinyi wake za mtume si sawa na yeyote katika wanawake, lakini kwa sharti inittaqaitunna, iwapo tu mutamcha Mungu. Na yoyote akiwa na ucha Mungu hawi sawa na mwingine yoyote. Anaweza kuwa sawa mcha Mungu na ambaye hana ucha Mungu, hawi sawa. Inaweza kuwa sawa mtiifu na asi, hawi sawa. Sasa hapa waambiwa wake za mtume, enyi wake za mtume, nyinyi si sawa na yeyote katika wanawake tu mutakaponcha Mungu. Mkincha Mungu si sawa. Ina maana mkiwa hamutomcha Mungu, wanawake wengine wakiwa na sifa za ucha Mungu watakuwa bora kuliko nyinyi, maadamu kitu cha takwa kimeondoka. Kwa hivyo ucha Mungu ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya ndoa ya mume na mke. Mume ikiwa hana ucha Mungu atafanya litakalo katika maisha ya ndoa, hatajali. Na mke kama hamchi Mungu atafanya litakalo katika maisha ya ndoa. Ndipo ukaona ndoa zetu zachefuka sana. Kwa nini? Kwa sababu kitu kinachoitwa ucha Mungu hamna. Hana ucha Mungu mume hufanya litakalo akiweko barabarani, kinyume na mkewe na kumuhini mkewe. Bali mwanamke nyumbani pia hana ucha Mungu, kwa sababu atafanya kila la khiana la kumuhini mume. Nitawapa mfano mwema kwenye haya, na utakuta ni aya za wahusu wanawake za Mtume, lakini sheria kwa wanawake wote wa ulimwengu, kwa sababu hawa wake za Mtume mama zao. Mwasemaje hivi sasa uko ucha Mungu kupitia kwa simu zetu hizi, kina mama? Hizi simu zetu hizi, tunao ucha Mungu sisi kupitia? Tunao ucha Mungu sisi kupitia kwa mitandao hizi, ma internet? Uko ucha Mungu? Mawasap haya ambao yameenea katika majumba ya Waislamu, ucha Mungu uko? Hakuna ucha Mungu. Mume hatamcha Mungu kwenye simu yake, atakhitari mkewe amelala usingizi wa kina, yeye uko sitting room na simu yake, uko kwenye mtandao, anaungana na wasichana na wanawake tofauti tofauti, na mke uko kitandani amelala. Mafumu? Ama mwanamke hivyo hivyo, mume pengine amelala, mwanamke lakini akawa uko kwenye mtandao wake usiku kucha, akawa anaungana na wanaume tofauti tofauti, mpaka kwa kujuana, mpaka pengine kwa kukutana tu kupitia kwa mitihani hii aliyotupa Mungu kupitia kwa mitandao. Ni ndoa ngapi zimeharibika kupitia kwa mitandao? Ni kutosikizana kwa majumba mangapi? Watu wamekaa tu, mume na mke jina, lakini tahfash, ukorofi mtupu, nuhsi tupu ndani ya nyumba. Kwa nini? Kwa kuwa mume pengine tena mutanisamehe sana pengine kuwapigia mifano katika sehemu fulani mwanamke maskini ya Mungu akawa anashtakia ya kuwa mimi sipati haki zangu za kijinsia za kitangamano na mume wangu. Miezi ngia miezi toka, nyaka ngia nyaka toka. Akiitwa mume, mbona ufanya hivyo?
Ulimi mrefu na maneno mengi, na mwanamke awe hapati haki hapo. Mafumu? Huu mwanamke hushtakia hapati haki zake, basi atakana kumpiga mwanamke hasa. Ndiyo tabu yetu sisi madume. Sasa ikawa nkuchunguzwa, lakini akiulizwa akaambia mwanamke mwenyewe akasema, mimi nishapata ila yake ndipo kanshitakia. Kumbe la haya fi dina, mutanisamehe. Kumbe tatizo lake mwanamke maskini usiku hujirembesha, akajipamba vizuri, akajifukiza, akajikaa msafi, akakaa kwenye kitanda mngojea mumeo. Basi atangoja, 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 mwanamke maskini usingizi utampotea, atalala. Mume subhanallah atakuja kumchungilia mkewe, amelala vizuri, atarudi zake sitting room, atachukua iPad yake, ataenda kwenye mtandao moja kwa moja kwenye mugharaza wa kijinsia, watu wanafanya machafu. Basi atazame, atazame, amalize haja zake zote, basi afunge chombo chake, ende akalale. Ule mto wake huu mto wake huu ageuke kwenye ukuta, maskini mwanamke ulele amelala kitambo na amempambia yeye. Niambie, hizo ni haki? Sasa mwanamke siku hiyo akajipamba vizuri, akenda akamsubiri, lakini sasa kumbe amuotea huu mume wangu mpaka masaa 8 za usiku, mimi peke yangu, ana kazi gani? Bas akajilaza pale kiasi ya masaa. Yule mume ajua kwamba taimu hizi mke wangu uko ulimwengu mwingine kwenye usingizi. Basi akaenda kufungua pazia kumtazama, na ule mwanamke ajifanya amelala, humtazama mumewe vizuri. Akaifunga pazia akarudi sitting room kwa kuwa mkewe. Basi akamuacha kana dakika 2-3, akaenda akafungua pazia kumtazama uko sitting room. Wallahi, kwenye picha zaonyesha machafu, na yeye ametoa nguo zake huku anatazama machafu, na yeye amaliza haja zake hapo hapo. Alitoka hapo hapo akamwambia, siku zote nyaka zote mimi sina haki, kumbe haki wewe huzipoteza hapo kwa kuangalia uchafu. Ndipo hapo ashtaki. Lakini mwanamke alikuwa mwanamke mwema, akasema kuanzia dakika hii sitaki kukaa na wewe, nataka uniache. Na wanaume wana desturi moja, kina mama, ile kama amefanya makosa ukimwambia haya ni talaka yangu kwa sababu wewe ni mkosa, yeye akwambia hivi, mimi najua kuoa tu sijui kuacha. Eti ni huja, eti ni ngome hiyo, ati ni uhodari. Lakini takujua ya kwamba ikiwa wajua kuoa tu hujui kuacha, elewa kuna na kuachishwa, lielewe hilo. Kwa hivyo kama wewe huwezi kutoa talaka, itatolewa talaka. Ukishtuka wajaalikwa nikaha nsikiti fulani ya mwingine, na wewe waona kwamba kwa bado hujatoa talaka, kumbe na eda limeisha, mrembo ataka kuchukuliwa na pana matatizo, pana mitihani katika majumba. Na hii mitandao hii imekuja kutuharibia majumbe, na zote ni katika njama za Myahudi, na Myahudi amefaulu. Ndoa siku hizi hazidumu, wanaume kwa yao kupitia kwa mitandao, wanawake kwa yao kupitia kwa mitandao. Nasalullah salama. Waislamu watukufu, aya ya 32, Mwenyezi Mungu katika sharia ya kuwapa wake za mtume ambia, ya nisaa annabii, enyi wake za mtume, lastunna ka ahadi minan nisai, nyinyi si sawa na yeyote katika wanawake, inittaqaitunna, iwapo mtamcha Mungu. Kwa hivyo sharia tunaitaka ni hivi, fala takhdha'na bilqawli, unapozungumza usilegeze legeze sauti, wewe mwanamke wa mtume, ikiwa ni sharia kwako mwanamke wa ulimwengu, musilegeze legeze sauti mnapozungumza. Kwa nini? Fayatmaa alladhi fi qalbihi marad, Asije akafanya tamaa yule ambaye ana ugonjwa. Ugonjwa gani? Ugonjwa wa mapenzi na mahaba. Kuna watu wagonjwa, kuna watu pengine akitoa salamu tu kusalimia kina mama barabarani, kule kuitikiwa tu, pengine mwanamke anakuitikia kidini na kiimani, nimetolewa salamu naitikia, yeye akajenga mambo kwenye fikra, oh, ona namna alivyoniitikia, hapa pana uwezekano kuwa, akaanza kujaza. Sasa ni mgonjwa huo. Sasa ili kukinga na kujikinga na ugonjwa wake, wewe unapozungumza sauti yako usiilegezelegeze, asije akafanya tamaa mwenye ugonjwa huo. Kwa hivyo mwatakiwa munapozungumza muzungumze kivipi nyinyi kina mama? Waqulna qawlan ma'rufa, muzungumze maneno ya msingi, maneno ya kukata moja kwa moja. Mmekuja fulani, hodi hodi, fulani yuko yuko, kwisha. Hanataka kumuona, uenda kumuita, waitwa fulani, kuna mtu ataka kukuona, kwisha. Sio fulani yuko hayuko, hapo hapo wewe uanze sherehe, ametoka ameenda hapo hapo msikitini, ameenda kuswalia dhuhuri tu, nkuweke kiti uketi ungoje, uliambiwa. Ushaona maneno hayo? Sasa angalia, zimekuwa ni sherehe nyingi kutoka kwako mwanamke. Yule amekuja kusema fulani yuko yuko, nikuitie niitia, fulani waitwa, kwisha, waangalia shughuli zako. Lakini fulani yuko hayuko, hajauliza yuko wapi. Sasa ametoka tu mara moja, uko hapo msikitini, ameenda kusalia dhuhuri tu, waweza kunsubiri nikutolee kiti? Sisi wanaume takwambia ntolea kiti, au sivyo? Ntolea kiti mama, taketi nje. Ukiketi nje sasa, pengine wewe kwa shetani, unajua shetani siku zote anatafuta fursa. Ushamtolea kiti, shetani sasa atakuja, atakuliwaza wewe mwanamke, ambaye umekubali kumtolea kiti, basi si vizuri yule Muislamu mwenzako kumwata peke yake, na wewe utatoa kiti chako ukae pale. Uketi sasa unamzungumzisha, ehe, ni vipi? Ni rafiki yako wa zamani, mulishikana haya, hivyo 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 hivyo. Hata muwe mwazungumza masala ya dini, pengine hamutaifanya ni mahodari sana, kwa kuwa mumekaa pamoja, pengine yule mume aanze kufanya dawa, wajua tena dini ndio hivyo, taka wanawake wa hivyo, lakini hukuambiwa mpe dawa hivyo, si mkeo yule, ni mke wa watu na mumeo huko msikitini. Lakini sikiliza kitu kimoja tu, mume hapo hapo akiingia, hata kama ni rafiki yake akisampuli gani vile, na kutakuwa na amani hapo, tayari kutaanza vurugu. Akitoka kule akamwambia, lakini wewe mke, nani alokuruhusu mtolee kiti ule? Ndiyo, ni rafiki yangu, twafanya kazi pamoja, lakini sijakwambia wewe, akija mkurubishe. Ni vita si vita? Lakini angalia, zote zimetokana na mtu kuwata mafunzo ya Qur'an. Lakini kama hayuko, uko wapi? Simjui, ametoka tu, khalas, kwish, karibu, funga mlango, angalia shughuli zako. Hayatokei yote hayo. Uhalifu wa kuihalifu Qur'ani na mafunzo siku zote huleta matatizo. Ndipo Mwenyezi Mungu asema qulna qawlan ma'rufa, semeni maneno ya msingi. Tuendelee. Qur'ani kisha ikawapa sharia wanawake za Mtume kwenye aya 33, waqarna fi buyutikunna, kaeni majumbani mwenu. Matatizo jamani, eh? Waqarna fi buyutikunna, kaeni majumbani mwenu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, musijipambe pambe kama walivyokuwa wakijipamba wale wanawake wa kwanza wa kijahili. Wanawake wa kijahilia kwanza walikuwa wakijirembesha kweli kweli, wakiranda randa mabarabarani na huku wamejipamba. Lakini jamani, kina mama, leo ulimwengu tulionao na karne tulionao sio mambo yalivyo. Angalia, naweza kukwambia hata kwetu kule, wewe ukiona wasichana ambao bado hawajaolewa wanavojipamba wako barabarani, wewe utasema ni watu wameolewa. Bali imagine wasichana wasoma skuli kwetu kule, utamkuta amejirembesha, amechukua na vifaa vyake, badala ya vitabu pana na vifaa vya kujipamba na kioo cha kujitazama, hujipaka mpaka rangi na kujifukiza, ati mtu aenda klasini kusoma. Anayekusomesha ndume, anayekusomesha ni mwanamume. Na tayari ukiingia kwa klasi Unatoa harufu ya udi ambao ule mwalimu wako kutoka azaliwe hajausikia ule udi, mpaka kuoa kwake hakuupata udi kama ule. Ndio umemwambiaje? Ndipo ukaona uharibifu ni mwingi katika mashule, uharibifu ni mwingi hata katika madarisi zetu za kidini, kwa sababu wasichana hata wamewahi kuonekana wanatoka wamechukua mabegi yao wanaelekea kwenye vituo vya masomo, na wakisimama vitotoroni wamewazima vitetezo majiranini, na huku wakawa wanajifukiza wanaingia katika klasi. Na mwanamke siku zote afaa kujipamba bado hajaolewa, au wewe umeolewa wafaa kujipamba kwa asiyekuwa mumeo, wewe wampambia nani? Hani matatizo jamani yako katika mujtamai wetu. Sasa waambiwa wake za Mtume, kaeni majumbani mwenu, mwanamke kwake nyumbani kwake. Usisikie masala ati uko huku, uko maofisini, uko wapi, uko wake. Hizi ni chizitizi tu za Kiyahudi ambazo zimesambaa kwa Waislamu. Sasa na Muislamu wakipata mashehe hawa hawa, basi watawatafutia mafatwa haya na haya hana, basi imekuwa hakuna anayechambua mwenzake, hakuna anayelichambua lake linalohusiana na dini yake. Mwanamke kwake nyumbani, kutoka dharura zisizoepukika, basi wadharuratu tuqaddaru biqadariha, wanaviona wasema na dharura hukisiwa kwa makisio yake. Waqarna fi buyutikunna, kaeni majumbani mwenu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, musijipambe kama walivyokuwa wakijipamba wale wanawake wa kijahilia wa kwanza. Ehe, mkikaa majumbani mwenu kunatakiwa nini? Wa aqimna salata, simamisheni swala. Wanawake wangapi wameolewa na hawaswali, au sivyo? Kuna wanawake wengi jamani, ya kusikitisha, hawaswali, wako tu na waume zao wanaingojea swala ya lazima ya kutiwa msikitini kwa nguvu siku ya nini? Siku ya kifo chao. La haula wala quwata illa billah. Na mwanamke gani haswali na mume awe ameridhika tu mkewe haswali na akawa huko kwenye ndoa? Na kuna kauli inaonkufurisha mwenye kuwata swala, na ikiwa kuna kauli ya kumkufurisha mwenye kuwata swala ambaye haswali huwa ni kafiri. Je, mume afaa kubaki na mwanamke ambaye ni kafiri? Ama ikiwa mume haliswali ni kafiri, mwanamke afaa kubaki na yeye? Mwanamke awe anaswali Muislamu, mume haswali ni kafiri, yafaa kudumu dawama za kindoa hapo? Wallahi tuko mbali. Kwa hivyo waqimna salata, simamisheni swala. Wa atina zakata, pia toeni zaka ikiwa wanawake wana uwezo. Wa atina Allaha wa rasula, mtuini Allah na mtume wake. Kwa nini yote hayo? Innama yuridu Allahu, hakika si jambo lingine, Mwenyezi Mungu anataka liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt, kuwaondoshea nyinyi uchafu ahli beiti ya mtume, watu wa nyumba ya mtume. Wayutahhirakum tathira, na awatahirishe nyinyi kuwatahirisha. Kuyafanya hayo ni ili mupate usafi wenu. Na siku zote kina mama, siku zote, hebu wewe mwenyewe pima, mwanamke huwa amekaa na adabu zake na heshima zake kwa kumtii Mungu na kutii wazazi wake na kumtii mume wake na kumtii kila anayestahiki yeye kumtii. Akitoka nyumbani akawa amepiga hijabu ya kisawasawa, huyo aloweka mikakati hiyo, kwetu sisi wanaume hufanya majaribio. Urongo? Tunafanya majaribio. Mwanamke amejistiri kisasa, ukamfanyia majaribio, wataka kumwingia, na hali ni hiyo. Je, aliyejitokeza hakujifunga ninja, hakujifaa majilbaba kisawasawa, huyo ni afanyweje? Wanaume wetu hawa wa sasa. Kwa hivyo mwanamke ni wa kujichunga kikweli kweli, kwa sababu pahala popote maadamu ni mwanamume, jaribio liko, kwa sababu asukumwa na shetani, na la shetani siku zote lina pambo. Wazayyana lahum shaitanu amalahum, shetani huwapambia amali zao. Chukua mfano mamangu, wasemaje mtu alokaa na mtu kinyumba, hawajaoana, wako kinyumba tu, utakuta maisha yao maisha poa, au sivyo? Maisha baridi.
Mwanamke mwenye huisafisha nyumba, humpikia yule, tena pengine mpaka Ramadhani futari za kila aina, maneno maneno mazuri. Ule dume alokaa na jike kinyumba, akizungumza anazungumza kwa udhu, kwa tahara, hata kiulimi uchecheke kusiharibike, au sivyo? Pambo la shetani. Waweza kukaa zaidi ya miaka 20 kukawa hakuna kuinushiana sauti, lakini angalia usiku watakapopiga audhu billahi, kwa nini sisi tukakaa hivi? Yaweza sakaratul mauti ikatushambulia, pengine sisi tuko katika kitendo na si kitendo cha kumridhi Mungu, tukafa sote wawili, tutapokewa na Mungu kivipi tukifa hali hiyo? Pengine wote wawili wakazingatia, wakarudi kwa Mungu, wakaenda kwa shekhe, akamwambia shekhe, taka utuombe msamaha na sisi tunamuomba Mungu msamaha, tumekaa kwa nyumba miaka mingi sana, leo tumekuja twataka utufungie ndoa. Shekhe akipiga ndoa ya kisheria baada ya kipindi cha miaka 20 maisha ya raha, usiku ule ule wakitoka kwa shekhe kwenda kulala, sauti zitakuwa ni nyingine na kujibishana itakuwa kisampuli nyingine. Kwa nini? Kwa sababu shetani asaudhika. Washaingia katika sharia nitako Mungu. Lakini kwenye kipindi cha miaka 20 ilikuwa maisha shwari, hakuna udhia, mambo yaenda mazuri, kuzungumza kwa uzuri, hakuna anayempapilia na kumkaripia mwenzake. Lakini angalia usiku huo huo ndoa ikipita, tasikia tayari kama paka wakali, huwa akiambiwe neno ule hunjibisha hivyo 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 hivyo. Miaka 20 kwa raha za shetani, siku 20 zitakuwa nyingi kwenye twaa ya Mwenyezi Mungu, wataachana. Baada ya kisha kuachana, watatefutana watatefutana, mara watalingana tena kwa ndoa ya shetani ya kwanza, maisha yarudi poa vile vile. Nasallallahu salama, nasallallahu salama jamaa. Kwa hivyo wa aqimna salata, simamisheni swala, wa atina zakata, na mutoe zaka, wa ati'na Allah wa rasulahu, muntii Mungu na mtume wake. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt, hakika si jambo lingine, Allah anataka kuondoshea nyinyi watu wa nyumba ya mtume uchafu, na wayutahhirakum tathira, awatahirishe nyinyi kuwatahirisha. Tukizimalizia hizi aya, asema Mwenyezi Mungu, wadhkurna, kumbukeni, ma yutla fi buyutikunna, munayosomewa katika majumba yenu, munayosomewa kwenye majumba yenu wake za mtume, pana neema, hushuka wahi hapo, na ina maana pana mawasiliano ya Mungu na mume wenu, mawasiliano ya mbingu na ardhi hungia hapo kwenye majumba yenu. Kwa hivyo kumbukeni na mukistwali na mutwalishane na musomeshane na mukumbushane. Kumbukeni munachosomewa katika majumba yenu, min ayatillahi, katika aya za Mwenyezi Mungu, wal hikmati, na suna ya mtume, mafunzo ya mtume ambaye ndiye mume wenu. Inna Allaha kana latifan khabira, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa ni mpole mwenye habari ya yote hayo. Kisha aya ambazo tunazifunga za aya 35 katika Suratul Ahzab ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha wanaume na wanawake nsawa kwenye haya. Eleweni vizuri hapa, wanaume na wanawake nsawa kwenye haya, si sawa kwenye mengine. Kwa nini si sawa kwenye mwingine? Ni kweli hata mwanamume na mwanamke si sawa. Mwanamke mwanamke na mwanamume ni mwanamume, lakini sawa kwenye yapi? Si sawa kwenye wapi? Kwenye kurithi si sawa, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye karithi katika Qur'an. Ndio kaona hata mwanamke akijitahidi kutaka kuifanya dume hawezi kuwa dume, itakuwa nkuchekesha ulimwengu, au sivyo? Na jidume likijitahidi kutaka kujifanya jike haliwezi kuwa jike nkutekesha walimwengu. Na watu hujaribu, na majaribio hayo yako na mwanadamu, maadamu mwanadamu hakuna analo hata kulijaribu katika dunia hii, katika kuudhi ama katika kufurahisha. Lakini mwanamke ni mwanamke na mwanamume mwanamume, isipokuwa tulipofanywa sawa, na tumefanywa sawa katika masala ya ibada. Isikilize 35 Suratul Ahzab. Innal muslimina, hakika waislamu wanaume, walmuslimati, na waislamu wanawake, Walmu'minina, na waumini wanaume, walmu'minati, na waumini wanawake, walqanitina, na wanyenyekevu wanaume, walqanitati, na wanyenyekevu wanawake, wasadiqina, na wakweli wanaume, wasadiqati, na wakweli wanawake. Sawa hapo eh? Wasabirina, na wenye kusubiri wanaume, wasabirati, na wenye kusubiri wanawake, walkhashiina, na wenye kunyenyekea wanaume, walkhashiati, na wenye kunyenyekea wanawake, walmutasaddiqina, na wenye kutoa sadaka wanaume, walmutasaddiqati, na wenye kutoa sadaka wanawake, waswaimina, na wenye kufunga na wenye kufunga wanaume, wasaimati, na wenye kufunga wanawake, walhafidhina furujahum, na wenye kuhifadhi tupu zao wanaume, walhafidhati, na wenye kuhifadhi tupu zao wanawake, wadhakirina Allaha kathira, na wenye kumtaja Mungu sana wanaume, wadhakirati, na wenye kumtaja Mungu sana wanawake. Wote hawa tulivyowatafsiri, lahu a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Mwenyezi Mungu amewaandalia maghfira, msamaha na malipo yaliyo juu. Hapo tuko sawa. Tukifanya hili mwastahiki kufanya hili, na maghfira ya Mungu ni yetu sote wanaume na wanawake. Bora tu ucha Mungu ubaki kwetu sisi wanaume na ucha Mungu ubaki kwenu wanawake. Kina mama watukufu, hizi nimezichagua ni aya ya 28 mpaka aya 35 katika Suratul Ahzab, kwenye mengi ni ambao ni mafunzo yanayostahiki, isipokuwa tu muda hauturuhusu. Ni kama tu kutekeleza wajib inshallah, kama tulivyokuwa na wanaume kila sehemu, ikawa iko haki pia tuwatembelee na nyinyi. Barakallahu fikunna, Mwenyezi Mungu awabariki kwa kule kuchukua nafasi kuja kunisikiza, japo kwa kipindi kifupi, lakini penye 20 japo kuwa ni moja umelifahamu inshallah. Mimi nawatakieni kila la khairi nyote, wanaume kwa wanawake, na nina furaha kubwa sana katika muhadhara uwanjani. Alhamdulillah, niliona mabadiliko makubwa mashallah, kwa kuwa kina mama huku ni mujtahidati, mujtahidati katika kupambana na mambo ya dawa. Barakallahu fik. Natamani hata nisirudi tena Mombasa, nifanye dawa hapa hapa, lakini nitakwenda nirudi, niende nirudi, kwa sababu alhamdulillah tuko Mombasa na Wapemba wengi. Kwa hivyo mimi nilipokuja hapa kama nimeondoka Mombasa kwenda kwenye kijiji chengine ambacho ni Kenya. Wanafunzi wangu kina mama, eleweni, wengi ni wanafunzi wa Kipemba walotukua shahada kubwa kubwa, walomaliza masomo, wanaoendelea masomo hivi sasa. Namba kubwa ya wanafunzi wangu ni watoto wenu. Kwa hivyo hapa nimekuja kutembea miji ya wanafunzi wangu, kina mama chungu nzima walioko kule, hata kiwatajia mmoja mmoja nyinyi mtashangaa, na kina baba walioko kule ambao ni watu ndio walotupokea sisi tulipotoka vijijini mwetu kuingia kwenye jiji la Mombasa, wakatupokea. Naweza kusema hata watoto wangu wengine wamelewa na mama zetu wakipemba kule mpaka wakawa na akili. Kwa hivyo sioni kwamba hapa kwenu mimi ni mgeni, si mgeni kabisa, ni kwetu, nimekuja kwetu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, na akipenda Mwenyezi Mungu wakati mwingine wote tutaonana, na tukija kama ahadi tuliyotoa Disemba inshallah, tukija kama kwa siku 15 ama wiki mbili, nitamwambia al-akh Sheikh Msalem apange barnamiji ya sawa. Barnamiji ikiwa ni muhadhara leo kwa wanaume, leo leo uko muhadhara kwa wanawake pahala fulani, tukenda sehemu nyingine muhadhara mmoja kwa wanaume, muhadhara kwa wanawake, isiwe kwa pengine wiki mzima mihadhara kwa wanaume, kuchaguliwe siku moja tu kwa kina mama, ambao hilo taifa la Kiislamu na harakati zote za Kiislamu, ikiwa si nguvu zao kina mama, Hatungesonga pahala popote, kwa sababu al-ummu madrasatun, mama ni madrasa. Maadamu mama ni madrasa, madrasa ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu awajaze khairi. Dua zenu ndio ambazo tunazihitaji sana, ili Mwenyezi Mungu atufanishe katika dunia na atufanishe akhira, na kama alivyotukutanisha kwenye nyumba tukufu hivi leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba atukutanishe sote katika Jannatul Firdaus inshallah, ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mimi sina zawadi za kuwapa isipokuwa kuwaombea Mwenyezi Mungu. Pengine ukumbusho tu ambao nitawapa kina mama inshallah. Kila mmoja alikuja hapa inshallah nitamwandalia kanda yangu moja, atakwenda kustafidi kwenye muhadhara nzima. Najua utapata mawili matatu. Chukueni kanda hizo kila mmoja moja yake, ndizo zawadi zangu. Pengine nikirudi mara nyingine nitakuja na zawadi kubwa zaidi zitakazotufaa sisi hapa duniani na kesho akhira. Jazakumullahu khairan. Zawadi zao wapelekee kila mmoja apate kanda yake. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subula salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.